Mbele, kitendawili cha usalama katika kaunti ya Laikipia kinazidi kuwa tata baada ya maafisa wawili wa akiba kupigwa risasi eneo la Olmoran wakishika doria katika shule ya Tumaini. Aidha, wanafunzi wa shule hiyo walinusurika wakiondolewa baada ya wavamizi kuanza mashambulizi.
Ni kisa cha kutamausha kuwa licha ya operesheni inayoendelea Olmoran, visa vya uvamizi bado vinaendelea kushuhudiwa. Kisa cha hivi majuzi kinazidisha fumbo likifanyika katika shule ya Tumaini ambapo maafisa wawili wa akiba walijeruhiwa vibaya na risasi za wavamizi hao.
Sasa tukatoka tu kabla hata hatujatoka kwa nini? Kabla hatujatoka, tukifika tu tukiwa kiwanja nini ya shule ya Tumaini. Kabla tupige kona kidogo, kumbe maadui walikuwa hapo ndani wametuwekea nini ambush hapo ndani ya mahindi. Sasa hapo ndo walitupigia. Akatupiga basi nyingine sasa akatusanyia chini. Sasa hata mimi nimejaribu kupiga kuwarudishia risasi nikiwa nimelaliwa na yule mwenzangu.
Robert Lopem na Charles Lokorir wanauguza majeraha katika hospitali ya rufaa ya Nyahururu, majeraha walioyapata wakishika doria shuleni, pahala ambapo sababu ya kupavamia bado ni kitendawili, ingawa wanafunzi walipata kuondolewa kabla ya maji kuzidi unga.
One of them had sustained an injury to the pelvis with an exit through the abdomen. He was in a critical state, but at the moment we've managed to stabilize him and is currently undergoing surgical exploration. The other gentleman had sustained a bullet injury through the right knee and is currently recuperating with us.
Aidha, jinsi operesheni hiyo inavyotekelezwa ni jambo la kudadisi tena, kutuliza hali ambayo kweli si shwari, uvamizi huu ukiwa tishio kwa maisha ya wakazi.
Walikuwa wanne. Wote walikuwa na bunduki. Sasa wametupiga hiyo basi, hiyo bunduki zote ndio wametupiga, na walikuwa wametuacha mpaka tukakaribia sana. Tunashindwa nini wanataka, kwa sababu si ati tuko na chochote, si tuko na ng'ombe, si ati tulikuwa tumebishana nao. Si ilikuwa tu ni kuangalia watu, kujulia watu hali ndani ya kijiji. Kwa
Wakazi ambao sasa wanawazia hata kuondoa zao lao la mahindi ambapo wavamizi hao hupata kujificha. Ni kisa kilichoshuhudiwa siku moja tu baada ya afisa wa jeshi la kitaifa kupigwa risasi eneo lilo hilo akishika doria. Emmanuel Kutosi, Runinga KU.
Na mpenzi mtazamaji, tumefikia mwisho wa sehemu ya kwanza ya Mizizi ya Habari.